Mema kabisa.
Umekuwa miongoni mwa watu ambao wamekuwa mstari wa mbele kwenye kampeni za Tundu Lissu na John Heche. Tathmini yenu ikoje? Kabla ya siku ya leo kwanza, tathmini yenu ikoje kwa miezi miwili ambayo mmepigana kuwapambania watu hao wawili?
Tumeanza hii kazi tangu tarehe 2 mwezi wa 12 ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu aliweka wazi kwamba atagombea na baadaye akaja akazungumza kwenye viwanja hivi vya Mlimani City kutangaza nia yake. Tumefanya kazi kanda zote 10 kutafuta kura na kutafuta watu ambao wanamuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu, na mpaka jana tumefanya tathmini ya mwisho. Mpaka sasa Mheshimiwa Tundu Lissu anaongoza kwa wastani wa asilimia 64, na hao ni wale watu ambao wanamuunga mkono kwa moja kwa moja, na mimi ni moja ya watu ambao nilikuwa kwenye timu yake ya kampeni.
Bado kuna vita kubwa kwenye nafasi ya makamu mwenyekiti na nyinyi ni kama mnaitengeneza pacha. Unaiona upo uwezekano wa yule ambaye mnamhitaji kwenye nafasi ya makamu mwenyekiti kutoboa?
Ambao wanagombea nafasi ya makamu mwenyekiti ni wagombea watatu, ambapo kuna Ezekiel Wenje, John Heche na Mathayo Gekul. Lakini mpaka sasa mgombea mwenye nguvu zaidi ni Mheshimiwa John Heche ambaye ni mgombea mwenza wa Mheshimiwa Tundu Lissu. Ijapokuwa kuna wasiwasi wa kugawanya kura, lakini wote wawili hawataweza kugawanya kura kufikia idadi ya kumzuia Mheshimiwa Heche kushinda pia, kwa namna ambavyo tumefanya tathmini.
Tathmini yako sasa kwenye mkutano, maandalizi mpaka sasa yakoje?
Mpaka sasa tathmini, mpaka muda huu tunavyoongea na watu unavyowasikia, tuko very positive na tuna ile hali ya ushindi. Tujui nini labda kitatokea hapo ndani, lakini kwa swala la kura hakuna namna yoyote Mheshimiwa Tundu Lissu anaweza akashindwa kwa namna ambavyo tumefanya maandalizi.
Kila la heri.
Asante sana.
Hiyo ndo hali.
Ni mjumbe kutokea Shinyanga mjini.
Una nafasi gani kule Shinyanga?
Ni mwenezi wa jimbo la Shinyanga mjini na pia ni katibu wa kata.
Hebu tuambie kuhusiana na target yako hapa na nini ambacho matarajio yako kwenye uchaguzi huu?
Matarajio yangu ni kwamba Mheshimiwa Lissu anashinda kwa kura nyingi. Na tunaona mikakati inayoendelea na tunaona yani sisi tulitakiwa tujilinde sisi wenyewe, lakini tunashangaa kwamba tunalindwa na vyombo vya dola, lakini pia na ulinzi ambao umetoka kwa kampuni binafsi.
Kwani kuna tatizo gani kuimarishiwa usalama?
Usalama tunajitosheleza kwa usalama, maana tuna hamasa wa chama.
Polisi ni walinzi wa raia na mali zao. Shida iko wapi wakija kuwalinda? Na siku zote wanafanya kazi hiyo.
Sawa, tunaomba polisi pia kama ni walinzi wa amani wasimamie uchaguzi uende kwa amani na isiwepo shida ya kugandamiza wananchi na kunyimwa haki zao stahiki. Mfano ni kama tumeona tunakanywa kwamba wananchi hawaruhusiwi kuingia eneo hili. Wananchi wana haki za kuingia kwa sababu hiki tunachoenda kukipigania ni haki za wananchi.
Ukitazama kwenye mazingira ya kawaida na namna ambavyo unaona mgombea wenu ambao mnamuuza anaweza akaibuka kidedea hapa.
Anaibuka kidedea kwa sababu mikakati tunaiona na wananchi wanatuona na tunajua hatua tulizozipitia kutafuta kula za Mheshimiwa Lissu.
Kila la heri.
Asante sana.
Hii ndio hali halisi ambayo inaendelea katika eneo hili ambako
Naitwa Oliver Gerard Kisaka almaarufu kama Solo Mnamunga, natokea Korogwe vijijini.
Kutoka Korogwe vijijini. Hebu tuambie tathmini ya uhai wa chama kule Korogwe.
Korogwe chama kipo vizuri na mambo yanaenda vizuri. Tunamshukuru Mungu na ndio maana wajumbe wote wa Korogwe wamekuja hapa kwa ajili ya kushiriki zoezi la leo.
Tathmini ikoje ya maandalizi ya shughuli yenyewe?
Si kama unavyoona bwana, haya mambo yameandaliwa kisiasa, kisayansi, yameandaliwa vizuri na unaona maandalizi ni ya kimataifa kabisa, kila mmoja yuko vizuri tayari kwa ajili ya kwenda kwenye zoezi la kupiga kura.
Watu wanasema pengine mnaweza mkatoka hapa mkiwa mmegawana mbao kwa haya ambayo yanaendelea.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Baada ya uchaguzi ninaamini kabisa kwamba makundi yote yatakuwa yamevunjwa na tuendelea na ujenzi wa chama. Lakini pia mwenyekiti wa chama taifa Freeman Mbowe amesema baada ya uchaguzi huu ataunda kitu kinaitwa, kama akishinda, ataunda kitu kinaitwa Truth and Reconciliation Committee ambayo itakusanya makundi yote walioshinda na walioshindwa ili wazike tofauti zao na hatimaye waendelee na ujenzi wa chama. Kwa hiyo sifikirii tumegawanyika kwa sasa, lakini nafikiri baada ya zoezi kupiga kura na kumpata mshindi, tutarudisha silaha zetu alani mwake, tutasonga mbele kwa ajili ya kujenga chama.
Kila la heri.
Asante sana.
Ngoja, nilikuwa na swali moja nilikuwa nimesahau kumuuliza. Mpaka mmefikia hapa, mmegawanyishwa na watu wenu, sio watu wa nje. Chadema kugawanyika, ambapo mnadai mmegawanyika kuna upande huu na upande huu.
Unadhani ni nyinyi kama nyinyi mlishindwa kukaa kujiandaa mapema mtakapofikia mchakato huu muende vizuri?
Kwanza ni kusahihishe kidogo, sisi hatujagawanyishwa na watu wa ndani, sisi tumegawanyishwa na watu wa nje. Watu wa nje ndio wanaochochea pande zote mbili. Wanaompenda Tundu Lissu wa nje ndio wanaochochea haya yanayoendelea ndani. Wanaompenda Freeman Mbowe wa nje ndio wanaochochea yanayoendelea ndani. Lakini sisi ndani hakuna uchochezi.
Kwa nini mkubali kuchonganishwa wakati chama kishakuwa kikubwa tayari?
Na hawa wanaogombea pia ni wakubwa. Wote wawili ni wakubwa, ndio maana kila mtu ana wafuasi, ana mashabiki, ndio maana kunatokea. Wangekuwa ni watu wa kawaida kama labda mimi na kusingekuwa na vuguvugu hili. Lakini wale wote ni magiants. Mmoja alikuwa mwenyekiti mpaka sasa, mwingine ni makamu mwenyekiti. Alafu wote wanataka nafasi moja. Kwa hiyo hapo katikati lazima pawe na mvutano ambao unaweza kuona kama ni uchonganishi, ni ugomvi na nini, vitu kama hivyo.
Ungekuwa na nafasi ya kuwashauri wagombea hawa wawili kabla haijafika Disemba ambapo ndo walianza kutangaza, ungeweza kuwashauri wasigombee kabisa wote?
Sasa hapo nitakuwa na kiuka kanuni za kidemokrasia.
Kama ungepata nafasi ya kuwashawishi, sio demokrasia wala sio kuamua, kuwashawishi wasigombee kwenye hizo nafasi kwa health ya chama, kwa afya ya chama, kwa sababu kila mmoja ana ushawishi.
Kwamba wote, yani kila mtu asigombee. Sasa angegombea nani? Sasa angegombea nani? Kwa sababu chama katika dini, katiba inataka kila baada ya miaka 5 tufanye uchaguzi. Na huu ni mwaka wa 5 na lazima tufanye uchaguzi. Sasa ina maana tusingekuwa na uchaguzi kabisa, au unamaanisha kwamba wangetokea wagombea wengine?
Wengine ambao unaamini wangeweza atakushika nafasi hizo.
Sasa mimi naweza nikaamini unaweza kushika, lakini wewe uko tayari. Siwezi kukuforce. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanaamini wanaweza na wamejitokeza ndio hawa tuliokuwa nao sasa hivi, ambaye ni Mheshimiwa Lissu na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe.
Kila la heri kwenye uchaguzi.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Ni miongoni